Kwa ishara. Tunaanza taarifa yetu katika eneo la Bonde la Ufa ambako jioni ya leo wakulima wanalalamikia kukwama na mazao yao ya mahindi baada ya bodi ya nafaka na mazao NCPB kukosa kununua mahindi yao. Katika baadhi ya sehemu za Trans-Nzoia, baadhi ya wakulima wamelazimika kuuza mahindi yao kwa shilingi 3,500 kwa gunia la kilo 90 kutoka kwa shilingi 6,500 kama ilivyo kawaida. Na kama Collins Shitiabayi anavyoarifu, wakulima sasa wanakodolea macho hasara endapo NCPB haitaanza kununua mahindi yao au hata kupata sehemu za kuyahifadhi.
Ni wakulima ambao wamepiga kambi mashambani ili kuyaondoa mazao yao. Kuwepo kwa moto huu hapa ikiwa ishara tosha walikesha hapa. Japo wengi waliingia mashambani baada ya kupokea pembejeo ya bei nafuu, sasa wanalazimika kuuza mazao yao kwa bei ya chini.
Bei ya mahindi saa hii ni mbaya kabisa. Bei wachuruzi wananunua kuanzia 3,000 mpaka 3,500. Serikali ingekuwa na uwezo ingetoa bei yao kamili, hata watuambie kama ni 45 ama 5000 kwenda mbele, kwa sababu saa hii uchumi imeharibika, wakulima wanaumia.
Lakini saa hii wale wanunuzi wengi ambao wamekuja hapa ni wa Uganda na Tanzania, wanabeba mahindi tena wanarudisha Uganda, sababu wanasema Uganda mahindi imekwisha. Sasa yetu sasa imeanza kutoka.
Wanasema njia pekee ya kuokoa kutoka kwa mikono ya madalali ni serikali kutangaza bei ya zao hilo pamoja na kufungua maghala ya bodi ya NCPB ili kupata huduma za kukausha mahindi yao.
Ingeweka kama serikali ingetuwekea kama shilingi 8,000 ama 9 kwenda mbele, ingekuwa mzuri.
Kaunti ya Trans-Nzoia inatarajia mavuno tele msimu huu ikilinganishwa na msimu uliopita.
Basically, we produce annually to a tune of 5 million bags of 90 kgs maize, bags of maize. This year, we are expecting a bumper harvest of up to 6 million bags of 90 kgs.
Mwezi Agosti, Rais William Ruto alitoa ripoti iliyoonyesha kuwa mwaka huu taifa hili litavuna zaidi ya magunia milioni 44 ya mahindi. Hii ni kufuatia hatua ya serikali ya kutoa pembejeo ya bei nafuu kwa wakulima milioni 5